Kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu katika kitabu cha Isaya 26 mstari wa 3. Isaya 26 mstari wa 3. Kifika soma.
Sura 26 mstari wa 3, neno la Mungu inasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini.
Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumainia. Tusome tena Mathayo 7:24 mpaka 27. Mathayo 7:24 mpaka 27.
Neno la Mungu linasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu yasiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyeijenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Amen. Haleluya. Kuweka msingi ulio imara ni muhimu sana, kwa sababu msingi ndio unaobeba jengo. Msingi ndio unaobeba jengo. Jengo lolote ambalo msingi wake ni dhaifu, jengo hilo haliwezi kudumu. Amen. Yesu alikuwa anatolea mfano hapa juu ya kuweka msingi ulio bora, ulio imara kupitia neno la Mungu. Sasa anasema yeye asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu aliyejenga juu ya mwamba. Manake mahali penye msingi bora, msingi mzuri, msingi imara, hapo asitegemee dhoruba au misukosuko katika maisha yake kama vitakwenda kuharibu. Haviwezi kutikisa jengo. Amen. Sisi Mungu ametuokoa, hatujaenda mbinguni. Bado tuko njiani tunasafiri. Na katika safari ya maisha yetu ya wokovu tunakutana na mambo mengi. Kuna misukosuko, kuna majaribu, kuna vitu ambavyo vinakuwepo mbele yetu kutupinga katika maisha yetu ya wokovu. Vitu hivyo vinavyotupinga vinategemea ushindi wako wewe, unategemea zaidi na msingi uliouweka katika imani yako. Bwana asifiwe. Sasa ukijenga msingi ulio imara, chochote kitakachokuja katika maisha yako hakitasababisha wewe kushindwa kuendelea mbele. Hakitasababisha ushindwe kuendelea mbele. Kwa sababu gani? Umemkimbilia Mungu, umemtegemea Mungu, umeliweka tumaini lako kwa Mungu. Haleluya. Kwa sababu unajua msingi ulioweka ni msingi imara. Kanisa leo linashindwa kukaa kwenye msingi ulio imara. Bwana Yesu asifiwe. Linashindwa kukaa kwenye msingi ulio imara. Na kwa sababu limeshindwa kukaa katika msingi ulio imara, ni rahisi zaidi kukumbwa, kubebwa, kuchukuliwa. Wakristo wengi wanabebwa kwa sababu hawajaweka msingi wao katika imani ya Kristo. Haleluya. Niliona mtu mmoja juzi amenitumia clip. Imetokea huko Kenya. Ah, hapana. Nimeona wametangaza tangazo, wametangaza kule Marekani. Bwana asifiwe. Lile tangazo anasema kuna kanisa Kenya, imetokea hapo. Nimeona kanisa lenyewe. Hao viongozi wa kanisa wakawaambia washirika, muje kanisani msivae nguo za ndani kwa sababu Yesu anakuja kuwatembelea, Roho Mtakatifu. Sasa kama hujaweka msingi wako katika neno ni rahisi. Bwana asifiwe. Wapi imeandikwa katika Biblia? Hizo ni imani potofu. Amen. Ni imani potofu. Sasa kwa sababu watu hawajui, ni rahisi kuwabeba.
Ndio maana utakuta leo yuko hapa, na wale washirika ambao leo wako hapa, kesho wako hapa, mtakuta siku nyingine mko mahali pasipofaa. Kaeni mtulie kwa Mungu. Bwana asifiwe. Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 10 mpaka 15. Wakorintho wa kwanza 3.
Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 15, neno la Mungu inasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirisha kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia anasema lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana kuwa msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio msingi pekee. Amen. Tumesoma katika kitabu cha Mathayo 7 kuanzia mstari wa 24, Yesu anazungumza mwenyewe. Anasema mtu ayasikiaye maneno haya na kuyafanya atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Na neno ni Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya. Na yeye ndiye mwamba. Tunapojenga kwenye mwamba, manake tunajenga kwake. Tunajenga kwake Yesu Kristo. Huo ndio msingi utakaosababisha wewe usimame imara. Haleluya. Usitikisishwe. Kisiwepo cha kukutetemesha. Kisiwepo cha kukutoa katika imani. Kisiwepo cha kukuyumbisha, kwa sababu Yesu ni msingi. Sasa anazungumza hapa, anasema kila mtu naangalie anajengaje. Kama unajenga juu ya mtu hautafika mbali. Bwana asifiwe. Kama unajenga juu ya huduma uliofanya hutafika mbali. Kama kitu chochote unachokifanya unakifanya kwa sababu gani? Msingi wake uko wapi? Bwana asifiwe. Ukiweka msingi kwa watu hautadumu, kwa sababu misingi yao ni mibovu. Mwanadamu, Biblia inazungumza kwamba amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Haleluya. Mwanadamu leo yupo, kesho hayupo. Kwa hiyo huwezi kuweka msingi kwa mtu. Huwezi kuweka msingi kwa vitu, kwa sababu vitu navyo vinaharibika au vina mwisho wake. Lakini weka msingi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Wewe utaonekana una hekima, una bora, una ubora. Anasema lakini kama mtu akijenga juu ya msingi wa dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Bwana asifiwe sana. Tunajifunza leo kutembea na Mungu. Tunapotembea na Mungu, kwanza tuangalie msingi tuliouweka, ili tutembee na Mungu wetu siku zote. Tunapoendelea, manake hatuishi kesho. Angalia mbali unakoelekea. Haleluya. Usiangalie leo. Bwana asifiwe. Esau aliangalia njaa ya siku hii moja, akauza haki ya uzaliwa wake wa kwanza kwa ajili ya chakula cha siku moja. Alisahau kuna maisha baada ya zaidi ya tumbo lake, kuna maisha. Kuna maisha ya kuendelea, kuna vitu vya kufanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi tusiangalie leo, Iangalie na kesho na kesho kutwa. Angalia jinsi ambavyo Mungu anakwenda na wewe. Bwana asifiwe. Halafu hatuishii hapa. Haleluya. Hatuishii hapo. Na wewe ulipo hapo sipo ambapo Mungu anataka uwe. Anataka usonge mbele. Huo ni mwanzo. Huo ni mwanzo. Hapo ulipofika ni mwanzo. Lakini Mungu ana vitu vingi vikubwa kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Vitu vikubwa viko mbele ya maisha yako. Amen. Sasa na mambo mawili ambayo ningetaka tuangalie ili tuweze kuweka msingi wetu imara katika Yesu Kristo na kutembea na Mungu wetu. Haleluya. La kwanza, kutembea na Mungu ni kukua katika imani. Kutembea na Mungu ni kukua katika imani. Unaongezeka. Unaanza kupiga hatua moja kwenda nyingine ukimpendeza nani? Mungu. Ukimpendeza Mungu. Unaanza kupiga hatua moja ukimwangalia Mungu unayempendeza. Bwana Yesu asifiwe. Usitake kuwafurahisha wanadamu. Mpendeze Mungu. Yeye ndiye aliyekuita. Yeye ndiye aliyekuokoa. Mpendeze Mungu. Na Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Mungu huwapatanisha na nani? Na maadui zake. Wale ambao hata kama hawakufurahii, kama Mungu akikufurahia atakupatanisha nao. Usitafute kutaka watu kuwafurahisha. Luka 2:52. Luka 2:52.
Pili. Luka sura ya pili mstari wa 52. Neno la Mungu inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Haleluya.
Amen.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana asifiwe. Sisi tunapaswa kumpendeza Mungu na wanadamu. Haleluya. Usiseme tu mi wala siwajali, waseme wasiseme. Mpendeze Mungu na wanadamu. Unajua ukipata kibali kwa Mungu lazima kibali kitapatikana kwa wanadamu. Bwana asifiwe. Hawezi kuwatenga wanadamu kwa sababu unaishi nao. Si wanatuona, wanaona tabia zetu, mienendo yetu. Amen. Hata Yesu aliuliza, nyinyi mnaniambia hivi, hao watu wengine wanasemaje? Anataka kupata feedback, mrejesho, watu wanasemaje juu yako? Bwana asifiwe. Ili Yesu aendelee kuinuliwa na kutukuzwa katika maisha yako. Waebrania 11 mstari wa 5. Waebrania 11 mstari wa 5.
11 mstari wa 5, neno la Mungu inasema, kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha, maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Alishuhudiwa. Haleluya. Alishuhudiwa na Mungu mwenyewe kwamba amempendeza. Haleluya. Kwa hiyo sisi tunahitaji kama ili tuweze kutembea na Mungu lazima tumpendeze Mungu. Maisha yetu yampendeze Mungu. Tafuta kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Kuna vipimo vingi. Kwenye ibada ya Kiingereza inasema watu wengi wanafikiri kumpendeza Mungu lazima afanye mambo makubwa sana ili ampendeze Mungu. Ningesema ningepata mamilioni ningemtolea Mungu ili nimpendeze. Ningekuwa hivi, ningefanya hivi. Lakini Biblia anasema kama hatuwezi kuwa waaminifu katika mambo madogo, Mungu hawezi kutupa mambo makubwa.
Kama kitu kidogo huwezi kukifanya vizuri kwa ajili ya Mungu, atakupaje kitu kikubwa ili utende? Utawezaje? Kwa hiyo ili uweze kuwa upate kitu kikubwa lazima uanzie kwenye kidogo. Haleluya. Nilisema ili ufike darasa la saba lazima uanze darasa la ngapi? La kwanza. Yaani ndio maisha yalivyo. Ili uitwe mkubwa lazima uwe mtoto. Utazaliwa, utatambaa, utaanza kutembea, utaanza kukimbia. Bwana asifiwe. Maisha ya kiroho ndivyo hivyo. Lazima ukubali kwenda na Mungu. Mwanzo 5:22-24. Mwanzo 5:22-24.
Sura ya 5 mstari wa 22 na wa 24, neno la Mungu linasema, anasema Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300 nitarudia. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
Haleluya. Bwana asifiwe. Henoko aliishi miaka 365. Mwaka una siku 365. Kwa hiyo ukitafakari, sio kwamba Henoko alikaa siku 365, la, miaka 365. Yaani alikamilisha kabisa. Kila siku Mungu alimpa mwaka mmoja kulingana na jinsi alivyoishi. Na hata alipofikisha miaka 365, Mungu akasema huyu astahili kufa. Akamtwaa. Manake alimpendeza Mungu. Haleluya. Tamani kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Unaweza kumpendeza Mungu hakukufanyi wewe kuwafurahisha watu. Kumpendeza Mungu hata popote ulipo, hata kama ni peke yako, kwa sababu unajua Mungu wako yupo. Utatamani umpendeze. Bwana asifiwe. Si kitu kidogo, ni kitu ambacho tunapaswa kujifunza kumpendeza Mungu. Tamani kumpendeza Mungu, kumwishia Mungu, kumcha Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo nilikuwa na jumbe mbili za asubuhi, zimepambana kweli kweli, ila lakini hii imeshinda. Bwana asifiwe. Rumi 1:17. Rumi 1:17, lakini zinafanana.
7 neno la Mungu linasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Haleluya. Haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, na mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana asifiwe. Ishi kwa imani, kuwa mtu mwenye haki ili uishi kwa imani. La pili, baada ya kuokoka tunaendelea kujifunza ili tujue yatupasayo kufanya. Ili tuweze kutembea na Mungu lazima ukubali kujifunza. Jifunze neno la Mungu. Usiliache neno la Mungu. Usije kanisani alafu neno ukaliacha. Amen. Kwa sababu neno ndilo litakalokusaidia. Neno ndio ambalo litakuponya. Neno litakutoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana asifiwe. Neno litakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Taka kujifunza. Huwezi kufanya vizuri usipojifunza. Yohana wa pili 1:9.
Wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 inasema, Kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia.
Haleluya. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kila apitaye cheo. Hapa anapozungumza kila apitaye cheo, manake aliyejikinai. Yaani amejiona kwamba alipofika ametoshelezeka. Kwa hiyo amejipa cheo kwamba amefuzu. Bwana asifiwe. Amejikinai, ameona kwamba hapa sasa nilipo mimi niko mahali pazuri. Anasema kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana nani?
Hana Mungu.
Hana Mungu. Ukimwona mtu amejitosheleza, yeye anaona kama amefika, huyo Mungu hana. Haleluya. Anahitaji injili ya wokovu. Bwana asifiwe. Manake hataki mafundisho. Kutaka kufundishwa manake unakubali Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha maishani mwako. Aendelee kukufundisha, aendelee kukuelekeza ya kupasayo kutenda. Amen. Kwa sababu kuna mambo mapya kila siku ambayo Mungu anataka tufanye. Vile Mungu alifanya na wewe mwaka juzi, sivyo atakavyofanya na wewe mwaka huu. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujifunze neno la Mungu. Kaa miguuni pa Yesu Kristo akufundishe, anifundishe, anielekeze. Nilisikie neno lake liwe jipya kila siku. Haleluya. Bwana asifiwe. Neno la Mungu lisianguke chini maishani mwako. Likamate, liishi, litendee kazi, tembea nalo. Amen. Kuendelea kujifunza neno la Mungu ni muhimu. Na tunapoendelea kujifunza neno la Mungu, lazima mabadiliko yawepo maishani mwetu. Amen. Asubuhi nilitolea mfano wiki mbili zilizopita, kuna dada mmoja tulikuwa tunaongea naye. Nikamwambia, dada, usishindane na neno la Mungu. Haleluya. Yesu alimwambia mtume Paulo wakati anaitwa Sauli, akamwambia ni vigumu kwako kupiga teke mchokoo. Amen. Niwahi kuambia siku nyingine hapa mchokoo. Wangapi wanafahamu mchokoo? Mchokoo. Hey. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilisema hivi, mchokoo ni kifimbo kinachongwa. Kule mbele kinachongwa kama mkuki au mshale. Wale wavuvi wanapenda kuchukua ule kwenda kuchoma nini? Samaki au pweza, wale wa pwani. Unatembea nao unamchoma hivi, unamtoa. Sasa ule ukiwekwa umechongeka hivi, wewe unataka kuupiga, atakayeumia nani? Sasa Yesu anamwambia Sauli, ni vigumu kwako kuupiga teke mchokoo. Maana yake huwezi kupigana na neno la Mungu. Hauwezi kushindana na neno la Mungu. Ukipigana na neno la Mungu litakutupa nje. Kwa sababu neno la Mungu kazi yake ni kututengeneza sisi, kutuchonga. Neno la Mungu kazi yake ni kuumba. Linaniumba mimi hata leo. Linakuumba wewe hata sasa. Kwa hiyo unapolipokea neno la Mungu katika maisha yako, manake linakutengeneza, linakuumba, linakupa sura ile ambayo Kristo anataka uwe nayo. Haleluya. Sura ya Mungu. Kwa hiyo tunakamilishwa na neno la Mungu. Ndio maana tumejifunza tusitendee kazi chakula kiharibikacho, au sisi hatujazaliwa kwa mbegu iliyo haribifu. Haleluya. Kwa sababu hivyo Mungu atatutengeneza kupitia neno lake. Kubali kujifunza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini wangapi leo wako tayari kujifunza neno la Mungu?
Mungu akubariki. Wewe uliyekuwa tayari kujifunza neno la Mungu, Mungu akubariki. Wakorintho wa pili 3:18. Wakorintho wa pili 3:18, hujafika?
Pili 3:18, neno la Mungu linasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu. Toka utukufu hata utukufu. Manake tunapanda ngazi. Mungu anaendelea kututengeneza, anaendelea kutubadilisha, anaendelea kutupruni, anaendelea kuondoa vitu visivyofaa katika maisha yetu. Hiki kinatoka. Kadiri unavyozidi kumkaribia kinatoka, kinaanguka. Kadiri unavyozidi kumkaribia nuru inazidi kung'aa, giza linaanza kukimbia. Unavyozidi kumkaribia, unavyozidi kumkaribia Mungu, vitu vingi vinaanza kuonekana maishani mwako. Haleluya. Na wewe mwenyewe unazidi kushangaa, unazidi kumshangaa Mungu wako, unazidi kumwona katika uzuri wake, unaendelea kumsifu na kumwabudu, unasema hakika Mungu wa kipekee. Roho yako inazidi kuabudu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunapaswa kujifunza neno la Mungu. Tunapaswa kukaa ndani ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Hata kama ufanye kitu gani, kama hutaki kukaa chini ya neno la Mungu, umejivuna wala huna Mungu. Hata uhubiri moto ukashuka, kama hutaki kujifunza neno la Mungu, ndio pale watu wanakengeuka, ndio wanaanza kufundisha vitu vyao, sio katika neno la Mungu, kwa sababu hawakutaka kujifunza. Bwana asifiwe. Mwisho unaanza kusikiliza ndoto hizo ambazo watu wanafunuliwa, vitu vingine vya ajabu havifai. Unaona mahali pengine washirika wanaambiwa wakale nyasi, wanakula kama mbuzi, nao wanakwenda tu, manake nao neno halipo. Haleluya. Kanisa likiwa na neno la Mungu, ukifundishwa kitu cha tofauti, kwanza kina kliki huko kichwani, unasema kinakataa. Roho Mtakatifu anakuambia hapana. Bwana asifiwe. Hata ukienda mahali ambapo sipo, hayuko Roho wa Mungu, ukifika mahali pale Roho Mtakatifu anakuambia toka hapa. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio kazi yake kutuangalia, anatuongoza. Bwana asifiwe. Haleluya. Niwahi kwenda kwa zamani hapo, nienda kwenda kwenye kundi fulani hivi. Nikaenda pale, kulikuwa na kikundi fulani kwenye ibada, tukaabudu abudu hapo. Baadaye wakasema tusimame tushikane mikono. Basi tukasimama, tuliposhikana mikono hivi, Roho Mtakatifu akaniambia toka. Toka. Bwana asifiwe. Sikurudi tena. Na kilisambara, kulikana vurugu vurugu vikasambaratika. Lakini ile toka ile sio ya mtu. Haleluya. Mahali pengine hutakatazwa na mtu, kwa sababu neno liko ndani yako, litakuongoza kwamba hapa sipo mahali pangu, hapa nipo mahali pa uharibifu. Bwana asifiwe. Mambo ya msingi kujifunza kuyafanya, nayo nimeweka matatu, yako mengi. Mambo ya msingi ya kujifunza kuyafanya. Moja, kuishi maisha matakatifu na kujilinda na dunia. Kuishi maisha matakatifu na kujilinda na dunia. Bwana asifiwe. Petro wa kwanza 1:15-16.
Petro 1:15-16, neno la Mungu linasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi wenu watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Haleluya.
Amen. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Mstari wa 15 anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu. Haleluya. Anamalizia pale, katika mwenendo wenu wote. Ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema in all you do, do it in holiness. Haleluya. Ule mwenendo manake kile unachokifanya kifanye katika utakatifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Usifanye kama unayeigiza, fanya katika utakatifu. Imba katika utakatifu. Toa katika utakatifu. Haleluya. Fanya huduma yoyote unayofanya katika utakatifu, ili upate kibali mbele za Mungu wako, ili uone matokeo ya kile unachokifanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Do it in holy, katika mwenendo wote fanya katika utakatifu. Timotheo wa pili sura ya pili, soma mstari wa 21 na 22.
Neno la Mungu linasema, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Haleluya. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Bwana asifiwe. Kilichosafishwa kimfaacho nani? Bwana. Maanake hapa lazima ufanyike kuwa chombo kizuri cha Mungu, si kwa ajili ya utukufu wako, si kwa sababu watu wakuone, si kwa sababu ya heshima yako. Fanyika kuwa chombo cha Mungu kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Tengwa, kubali kutengwa kwa ajili ya Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Chombo kimfaacho Mungu. Amen. Asema pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Kwa moyo safi. Hivyo ni vitu vya kulinda. Ungana na watu wamwitao Bwana kwa moyo safi. Ndio maana pale nilipokaa pale tukashikana mikono na wale watu, nilifukuzwa kwa sababu inawezekana hapakuwa na moyo safi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya mambo ni mambo ambayo tunayahitaji. Ni mambo ambayo tunahitaji kujihoji tunapoendelea kumtumikia Mungu wetu. Na maandiko yanasema mtakatifu na azidi kujitakasa. Aliye mtakatifu na azidi kujitakasa. Kujitakasa ni tendo la kila siku, kila wakati katika maisha yetu. Haleluya. Ili Mungu akuonekanie, ili Mungu aonekane maishani mwako, kazini kwako kule Mungu amuone, umuone kule Mungu kazini, shuleni kule Mungu umuone, chuoni kule Mungu umuone, nyumbani kule Mungu umuone. Alafu watu wamuone Mungu wako, watafute siri ya ushindi na baraka ulizonazo. Bwana asifiwe. Uwe unasababisha mvuto, kuwavuta wengine waone kuna kitu gani kwa huyu mtu.
Unakuwa kama sumaku. Bwana asifiwe. Tamani Mungu wako ajifunue maishani mwako. Haleluya. Yohana wa kwanza 5:18. Yohana wa kwanza 5:18.
5:18, neno la Mungu linasema, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi.
Wala yule mwovu hamgusi. Bwana asifiwe. Haleluya. Namba 2, mambo ya msingi kujifunza. Tumejifunza leo, tunajifunza kutembea na Mungu. Wewe binafsi juu ya kutembea na Mungu, mimi binafsi. Haleluya. Hapo hiyo sio swala la mkumbo, ni swala la mtu peke yake mwenyewe na Mungu wake. Kujiamini katika Kristo, ukitumia uwezo wa katika Kristo, ukiwa umejaa uwezo katika neno lake. Haleluya. Kujiamini katika Kristo, confidence, kujiamini. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika vitu ambavyo ni muhimu sana ni kujiamini. Watu wengi hapa, Wakristo wengi wanakosa kujiamini kwa kile ambacho wamekipokea kutoka kwa Mungu. Wana mashaka na wokovu wao. Ndio maana wanatafuta vitu vingine ambavyo sio vya ziada. Haleluya. Wana mashaka na Yesu aliyempokea. Mpaka atafute na vitambaa, atafute na mafuta na chumvi, kwa sababu haamini Yesu aliye naye anaweza kukamilisha yote. Bwana asifiwe. Kwamba Yesu ni amekamilisha kila kitu pale msalabani, kila kitu alisema imekwisha. Hakuna cha kuongezea. Hakuna. Utaongezea nini? Hata anazungumza kama msingi ni yeye, sisi tujenge juu yake. Chochote kilichokuwa kinyume kikijengwa juu ya msingi ule wa Yesu akitaka. Haleluya. Bila msingi, ukiweka msingi mwingine hautakubali, hautakalika. Haleluya. Lakini wanadamu tunatafuta vitu vya ziada. Jiamini. Amen. Jiamini juu ya Yesu uliyempokea. Muamini Mungu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo, Marko sura ya 11 na mstari wa 22 23. Nataka lile neno muaminini Mungu. Kifika hapo soma hilo neno tu.
Marko 11:22 23, neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yamekuwa ya kwake.
Haleluya. Akawaambia mwaminini Mungu. Bwana asifiwe. Alafu maneno haya Yesu aliwaambia wanafunzi wake ambao walitembea nao, wameona miujiza mingi, wameona vipofu wakiona, viziwi wakisikia, viwete wakitembea. Anawaambia mwaminini Mungu. Siku hizi wanaohangaika sana ni wale waliokaa kanisani, kwa sababu hawajamwamini Mungu. Bwana asifiwe. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Anasema ukimwamini hata mlima utatupwa, utapelekwa wapi? Baharini. Hakuna cha ziada pale. Huwezi kutumia kitu kingine cha ziada ili mlima utoke. Mlima ni jaribu, mlima ni ugonjwa, mlima ni kitu kile ambacho kinakusumbua, mlima ni kitu chochote kile ambacho unapambana nacho. Mwamini Mungu katika hicho, Mungu ataking'oa. Haleluya.
Atakiondoa, atakushindia, atakufanikisha, utasahau. Bwana asifiwe sana. Amen. Kujiamini. Waebrania 4:12-13. Waebrania 4:12-13.
Neno la Mungu linasema Ebrania 4:12-13, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu.
Bwana asifiwe. Neno la Mungu likali tena lina nguvu, lihai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao tukatao kuwili. Bwana asifiwe sana. Tena la choma na kuzigawanya nafsi na mafuta. Hilo neno la Mungu hilo, haleluya, lijepesi kutambua mawazo. Neno la Mungu lijepesi, linakutambua, linakujua, linanijua. Yaani mbele za neno la Mungu kila mtu yuko wazi. Haleluya. Yuko wazi. Unajua ukisema neno wazi Kiswahili, neno zuri ukisema you are naked. Haleluya. Manake uko mtupu mbele za neno la Mungu. Linakukagua, linakuangalia, linaona mapungufu ulionayo. Linaona mapungufu nilionayo. Alafu linataka linitengeneze hilo neno. Amen. Na hapo ndipo pa muhimu kulikubali hilo neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakolosai 3:16. Wakolosai 3:16.
3:16 Neno la Mungu inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Amen. Likae kwa wingi, yani lijae, lizidi, lisambae kwenye mifupa, kwenye mishipa. Amen. Unajua hiyo neno la Mungu tunapolichukua na kukaa nalo katika maisha yetu, tukitembea nalo, ndilo linalosababisha kila kitu kiondoke maishani mwetu. Kama tukipungukiwa na neno, matatizo mengi yanakaa. Unajua katika neno hakuna tatizo ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo mwandishi anasema neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu, manake liingie ndani kwenye mishipa, nyama, damu na mifupa. Haleluya. Sasa likiingia mpaka kwenye mifupa, kuna kuumwa miguu hapo? Eh? Hamna. Bwana asifiwe. Hakuna. Hakuna. Haleluya. Bwana asifiwe. Siku moja niwaambia watu, msemeni Yesu nyumbani. Yaani mnamwimbia, mnamsifu Yesu mpaka makochi yale yanaingia nayo uzima. Hayaharibiki ovyo, kwa sababu Yesu anatajwa kila siku. Kuchakaa kunakuwa kupo tena. Kila kitu kinaingia uzima, mpaka kuta, mpaka viatu vyako vingine vinaisha, vyako kwa viishi. Kwa wana wa Israeli walitembea miaka mingapi? Miaka 40, mbona hawakubadilisha nguo na viatu vyao vilikuwa vile vile? Kwa sababu neno la Mungu kazi yake ni kuumba na kusababisha uzima ndani ya watu.
Ndani ya maisha yetu, na vitu tulivyo navyo vinaponywa. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, kuna vitu ambavyo tunapaswa kuwa navyo, lakini tumekaa mbali navyo. Na kwa sababu tumekaa mbali navyo, tunaingia kwenye matatizo yasiyo na sababu. Haleluya. Lakini tukilishika neno la Mungu lile likakaa. Ukisoma Biblia ya Kiingereza sema richly, yani litajirishe ndani. Neno likae kwa wingi, deep, lizame. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kiingereza nasema dwell. The word of God must dwell. Kudwell maana yake kuzama, kukaa, lijae. Kwa hiyo maana yake lile neno la Mungu likikaa ndani kiasi hicho, chochote kisicho cha Mungu kikija, kwanza kinachungulia, kinakuta hakiwezi kuingia. Haleluya. Na Yesu alifundisha akasema, pepo limtokapo mtu, Bwana asifiwe, linatoka linazunguka huko, alafu linatafuta, linakwenda, baadaye inazengea zengea kurudi kuangalia kuna nini pale nilipotoka. Akikuta neno la Mungu limejaa, hawezi kuingia tena. Lakini akaona nyumba imefagiliwa lakini tupu, anawaita na mapepo wengine wangapi? 7, ili akae. Kumtoa kwake hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu tuwe nalo, tulisome, tuliishi, lifuatilie neno. Biblia inazungumza juu ya watu wa Beroya, walikuwa na hekima, walikuwa wanafuatilia maandiko na kutaka kujua haya yanenavyo ndivyo ilivyo. Tafuta, hivi ndivyo ilivyo. Kanisani kule nimehubiriwa hivi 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 ndivyo ilivyo. Haleluya. Tafuta mwenyewe kama ndivyo ilivyo, hivyo walivyonihubiria ni sahihi. Bwana asifiwe sana. Tatu, kujaa Roho Mtakatifu. Mambo ya msingi kujifunza ili tuweze kutembea na Mungu. Jaa Roho Mtakatifu. Haleluya. Jaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu awepo maishani mwako. Haleluya. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa kanisa, ni wa muhimu kwa mtu binafsi. Roho Mtakatifu ndo anaweza akakuongoza kitu cha kufanya. Roho Mtakatifu ndivyo anaweza akakusababisha wewe uepukane na mambo mengi. Roho Mtakatifu tunamhitaji hata katika maamuzi mbalimbali ambayo tunayafanya kila siku. Hutafanya katika mapenzi ya kibinadamu, lakini katika njia ya Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anajua mambo ya leo, ya kesho na kesho kutwa na mtondogoo. Unajua mtondogoo ndio kesho kutwa? Bwana asifiwe. Anajua leo yetu na kesho yetu Roho Mtakatifu. Asubuhi niliwaambia, sijui kama niliwachekesha. Unajua kuna maamuzi ambayo unapaswa kuyafanya leo ili kutengeneza future yako, hatima yako leo. Sasa wewe huoni, Roho Mtakatifu anaona. Bwana asifiwe. Anaona. Nikawaambia hivi, kuna wanawake wengi wote wameokoka na wao wanataka kuoa. Utawaoa wote? Lazima hawe huyu. Yupi katika hao wote? Wote wazuri, wote wanaimba, wote wanasifu. Yupi umchague? Roho Mtakatifu unamhitaji. Wanaume wengi, yupi wa sahihi? Sasa sisi tunajipamiza kwa sababu tunaangalia nje, hatuangalii Mungu anataka nini maisha yangu. Roho Mtakatifu anajua mpaka kule unakoenda, nani atakufaa.
Nani atakubeba? Haleluya. Kuna kazi nyingi, ipi uifanye? Unahitaji Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Utamwacha wapi Roho Mtakatifu asikuhudumie? Kila kitu kinamhitaji yeye aonaye sirini. Hata kusafiri unahitaji Roho Mtakatifu. Nikasema Roho Mtakatifu yani awe ndio partner wako, rafiki wako wa karibu. Wewe ndio unamuuliza Roho Mtakatifu, leo nifanyeje? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi nikikwamaga yani mpaka nasema Roho Mtakatifu nisaidie. Nisaidie, mpaka nafika mahali hapo nashindwa kutoa maamuzi, bado nafika mpaka hapo ambao natakiwa nitoe maamuzi, nasema Roho Mtakatifu nisaidie, nifanyeje? Alafu utaona tu kama amekusukuma hivi, anakupeleka kule kule ambako anataka yeye. Haleluya. Alafu baadaye unaanza kumshangilia, asante Mungu, ningejuaje? Vingine havionekani kwa uzuri wa macho ya mwilini, vingine Roho wa Mungu ndiye anayeona. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inazungumza katika kitabu cha 45 Isaya mstari wa 3, anasema yeye atawafungulia milango ya hazina zilizo gizani. Mahali pa giza, anasema zilizositirika. Kule wewe huwezi kuona, kwenye giza huwezi kuona. Vitu vilivyositirika ni vile ambavyo havijafunuliwa bado. Vinahitaji sana Roho Mtakatifu akusaidie kugundua na kuchimba huko, akutolee kila ambacho kinastahili kiwe cha kwako. Haleluya. Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Tafuta Roho Mtakatifu, fanya mahusiano naye. Fanya mahusiano naye. Tusitafute shortcut. Biblia anasema ili tuweze kutembea na Mungu kuna gharama. Kujitoa kwa ukamilifu, kumtafuta Mungu, kutokuwa wavivu. Siku nyingine nilifundisha hapa nikamwambia maombi haya tunafundisha ya maombi, sio maombi yanaanza maombi. Mambo mengine haya ndio ya kujiingiza humo. Maana peke yako huwezi. Jiingize. Mtakuwa wengi na wengine mtaomba. Haleluya. Peke yako huwezi, na kundi zima unashindwa kujiingiza. Haleluya. Naona nimeishiwa, tusimame. Bwana asifiwe.